Unasema
Eti linapenda sana Mungu.
haya,
Eti linapenda sana Mungu.
haya,
Inafanya safi lakini roho inauma.
uliingiaje kwenye maisha yako? Eh? Uliingiaje kwenye maisha yako? Kumtesa. Uliingiaje kwenye maisha yako?
Lazima ateseke huyu, atateseka sana huyu, hawezi kusaidia familia huyu mtoto huyu jamani, huyo kuja huku sasa angekukosa tu muda, angekosa tu muda huyu jamani, huyu naye jamani, huyu naye huyu imekuwaje leo?
Eh? Uliingiaje kwenye maisha yako? Eh? Mshinde kumzuia, mshinde kumzuia.
Nimefanya tu kazi za ndani kila siku ninakosa muda wa kuja, sijui nimepataje leo.
Moto pita,
Hebu machache rudi nyumbani, eti nimefunga leo afu ninaishiwaishiwa tu damu.
moto, moto pita, mwanao
Jana nilitaka nifunge lakini haikuwezekana.
moto.
Nimeambiwa nisifunge lili toto, maana damu inakauka tu, inakauka.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita.
Hapana, hapana,
Hebu kamata kizazi chako.
ni wetu ni wetu huyu, ni wa kwetu huyu, hawezi kutoka huyu, hawezi kutoka, hawezi kutoka huyu.
Yes. Moto mlimpataje? Mlimpataje? Mlimpataje?
Jamani, mwachieni, mwachieni huyu jamani, hapana kufanikiwa mtu huyu, hapana kufanikiwa mtu huyu.
Mlimpataje? Namtoa, namtoa, namtoa leo. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Nachoma, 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 nachoma. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Jamani, kwanza mdogo wake ameshazalishwa, ana miaka tu 16 ameshazalishwa, ili ndaro tunataka nizae.
Atete,
Eti ninamwomba Mungu mpaka niolewe.
nakomboa familia, nakomboa familia, nakomboa familia, nakomboa familia. Moto pita, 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 moto pita.
Familia sizae tu nyumbani, nataka mamake aibike sana huyu, lazima aibike.
Heshima, narudisha heshima, heshima kwenye ukoo, narudisha heshima kwenye familia. Nguvu ya Mungu pita kuanzia leo. Ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu.
Atasaidia na wadogo zake hawatasoma huyu, hawatasoma.
Yes,
Kuona mishale na sisi tumeshasema, tumeshasema sisi.
nakomboa nafsi yake. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Nachoma leo, nachoma leo, nachoma leo, nachoma leo, nachoma leo.
Achome mtu.
Sawa.
Alafu ninakupigia kila siku upokee simu ili ni mtoto. Eti leo nimeamua.
Lije lenyewe rapakasasaka. Leo ndio siku ya kuingia kwenu. Teketea, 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 teketea.
Eti ameenda hospitali amekuta damu tatu kwa kinywa na bado linatembea. Tunataka
Moto pita, moto, moto pita, moto.
rife jamani, ili mtoto mfanikiwa na moyo wa kusaidia.
Nachoma, nachoma, nachoma,
Ninatamani kutoa lakini halina kitu. Lifanye tu kazi za ndani, lifanye tu kazi.
nachoma, nachoma leo, nachoma leo, nachoma leo. Mwache bilionea wetu, bilionea wetu, bilionea wetu, bilionea wetu.
Afanikiwe sasa, afanikiwe, afanikiwe mtu, afanikiwe sasa,
Yes, yes.
afanikiwe mtu.
Moto pite, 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 moto pite.
Ife inakufa ili nakufa, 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 nakufa.
Moja, mbili, tatu, waka moto.
Usibishane na sisi, hatutaki.
Tayari. Kama plastiki. Msimtese tena. Yes. Hallelujah. Umebakia nini? Huyu wewe nani? Wewe nani? Eh?
Hawezi kufunguliwa jamani, hawezi huyu.
Hawezi. Leo utaona ikifunguka.
Tatizo ni mtumishi huyu, ataenda sana huyu jamani, akisimama vizuri.
Ndio tatizo. Ataenda.
Hata ninapenda kukaa leo asubuhi nasikiza tu gospel, eti inasema yuko faraga na Mungu.
Hadi limefunga. Tumelegea kanjia kadogo, lakini tumevumilia.
Nione maombi ya dharura.
Bosi wake amekuja na mtia tu moyo, lakini jana
Jana ilikuwaje?
nimekula.
Lakini leo limefunga.
Zaidi ninapenda sana mabarafu ili mtoto tunataka kocha jogoo sasa ili lisibe vizuri ili mtoto akianza kula barafu nyumba nzima inakimbia.
Kwa hiyo mmeleta hamu ya barafu kuua koo lake.
Hapo ninasema ni watu tunakula mabarafu jamani, vizafufungu kifua.
Kumbe ni nyinyi mnasababisha na tafuna barafu. Hey! Leo mmenaswa. Mmenaswa. Na hapa kooni mpo. 1, 2, 3.
Aimbi huyo.
Anaimba.
Aimbe tunatengeneza mazoezi.
Anaimba. Anaimba.
Nitakuja kuimba nyimbo hata kichwa ya kwake, hata kichwa ya mtu inaanza no.
Yes, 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 yes.
Hatumiki huyu, hatumiki, hatumiki, hatumiki.
1, 2, 3, out. Kwa jina la Yesu. Yes. Mwingine, mwingine njoo.
Jamani, jamani,
Mwingine njoo. Eh? Njoo mwingine bwana. Wewe kazi yako nini?
huyu mtoto huyu, jamani, huyu funga sana
Wewe kazi yako nini? Umefunga wapi wewe? Sema.
mamake jamani, mamake, mamake jamani,
Mama yake ni nini? Amefanyaje?
mamake, babake ni mtumishi
Kwa
anahubiri sana huyu.
hiyo
Babake ameimba nyimbo sana, ameimba nyimbo nyingi sana, lakini hana hela za kuimba. Eti ninajipanga nitaenda kuimba na babake nikipata hela.
moto pite, moto pite, moto pite. Haya, na wewe ondoka sasa.
Haupiti moto hapa, haupiti moto hapa.
1, 2, 3, fire. Yes. Moto unaendelea. Moto unaendelea. Nani kabakia? Nani kabakia? We nani? We nani? Na kuchoma. Useme usiseme, moto pite. 1, 2, 3.
Wakora vivo jamani.
Mtu mkorofi. Ni wewe au sisi? Eh? Moto meza. Haya.
Kabisa kuweka
Okay. Wewe ndio uko kwenye eneo la ndoto.
saa nyingine anakumbuka eti kuna siku ameota ndoto mbaya kweli, ameamka usiku na leo hapa ameomba, anatuma meseji, umesema tu moja.
Macho. Eh? Ulitaka nisome tena? Haya.
Tunaivunja saa moja.
Unayezuia ndoto zake, unayezuia maono yake. 1, 2, 3. Out. Tayari. Inuka kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Namna hiyo ndivyo tunaingia leo katika kipindi chetu cha Kukaa Uweponi. Tumeanza na amenaswa namba 1. Hebu tumshukuru Bwana. Asante Mtakatifu Bwana mabwana, Alfa na Omega. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ni Mungu unajitukuza katikati ya watoto wako. Tunalibariki jina lako Mungu. Tunaomba zidi kujifunua kwetu tupate kukujua Yesu, katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen.
Yes, namna hiyo nina makamanda wa kutosha hapa kwa ajili ya kupangua maswali yote yaliyoshuka hapa.
Amen.
Nasema kuna Jafari Juma.
Ninaitwa Jafari Juma, lakini kuanzia jana nimepewa jina jipya na mtumishi Asajile Masika, inaitwa Paulo.
Paulo,
Amen. Amen.
ongea kwa sauti. Sasa hivi unaitwa
Paulo.
Haleluya. Paulo.
Amen.
Na wewe
Diana FM, karibu katika kipindi cha Kaa Uweponi. Mungu akubariki sana.
hivi Diana manake
Diana maana yake ni kwa kizungu au kwa kibiblia mtumishi?
maana
Whatever.
Maana yake ni Mungu wa miungu.
Mungu wa miungu, Alfa na Omega.
Mungu wa miungu.
Hallelujah.
Haya, okay.
Jehova Jireh.
Ehe. Hapo
Na mwingine ni Simon Joakim Kefa.
Haleluya.
safi kabisa. Na mwingine nani kule?
Nancy Masawe.
Amen.
Amen.
Basi ni mishonari wako Asajile Masika, Asajile Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Basi Mungu ni mwema, ametupa nafasi nyingine tena. Leo tuna muda mzuri sana kwa ajili ya kuangalia maswali na majibu ambayo mnakuwa mnauliza. Kwa kweli wengi wametuma maswali, ni mengi kweli kweli, na tunajitahidi ya kila wiki tuyamalize yote. Namba yetu ya maswali ni 0683 444458. Hizo nne ziko nne. Ni namba nzuri kweli kweli. Anasema 0683 444458. Basi namna hiyo ukituma hapo swali litatufikia na mwishoni mwa wiki tutakurushia. Basi tumeona amenaswa ya kwanza. Alianza linafanya dhambi hili. Yaani unajua binti alikuja baada ya kusikia yale masomo tunayofundisha
Ya kusulubisha.
ya kusulubisha mwili, aka kweli ilimgusa. Unajua unaweza ukasikia neno ile acha. Wengine wanakuja, bwana amenaswa zimetuchosha. Anasema hii jana ulijifunza kitu gani? Wala sikusikiliza. Hiyo unanipa ushauri au unatoa comment, wala hata kufuatilia hufuatilii. Unajua kuna wengine wamemzoea Mungu, wanafanya mambo kimazoea, ujuaji. Yesu aliacha wanafunzi wale wajuaji, yani kabla kitu hakijaisha tayari amekifahamu. Kila kitu ninachokifundisha hapa kina maana yake. Ukiyakataa maarifa ya utajua mwenyewe. Wengi wanapuuza vitu ambavyo kweli hapa nilipo nina material za kutosha.
Kupunguza vitu hatari
Miaka mitatu ninasoma Biblia tu asubuhi mpaka jioni. Marekani ningekuwa nashusha vitu vya kutisha hapa, unaona, lakini sijaja kuonyesha elimu yangu, unaona. Mangapi umesoma tangu uanze la kwanza?
mingi sana.
Mimi nilikuwa nasoma PCB ndugu yangu, vingine hata ile periodic table, hayo libebo kaniafume amadi ile bebeli bora, yaani nakalili nakalilishwa, lakini tunauchosha mwili tu.
Haujaviplay kabisa.
Amen.
Lengo tunalolitaka saa hizi tuambiane kile ambacho Mungu anataka tuseme. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kuonyeshana umaarufu tulionao katika elimu zetu au ujuaji wetu.
Amen.
Kile Mungu ambacho anataka tu kwa wakati huu, anataka wafunulie watoto wake.
Yeah.
Ya, ndio maana unakuta kila somo tunalolileta linakuja kwa kusudi na wanyenyekevu, wenye njaa na kiu. Anasema heri maskini wa roho, maana watashibishwa. Unatakiwa uwe maskini wa roho, mhitaji, unatama heri wenye njaa na kiu ya haki, ndio unashibishwa.
Amina.
Huna njaa, vijitu umevimbiwa kanisani, vifungu vyote. Kwa hiyo hiyo ni kuchambua tu. Ni nani leo? Anasikiliza sekunde mbili kamaliza. Unaona? Lakini nampenda mzee wangu mchungaji Bigurube, anasikilizaga point by point. Utakapopatia na kupongeza, utakapokosea akamwambia mwanangu, hapa umechemka, rekebisha. Huyo ndio baba.
Kabisa.
Unaona? Lakini wengine ukipatia hakupongezi, anasubiri
Ukikosea ndio
Kuna watu walikuwa wanamfuata Yesu kuangalia tu atakosea wapi siku ya Sabato.
Okay. Amenasa anasema linafanya dhambi.
dhambi sana.
Sana.
Unajua shetani anakushawishi, yani halafu akikuingiza hapo mahali anaenda kukushtaki.
Yanakuwa
Ni mshitaki. Yaani anakung'ang'aniza, fanya tu, ona sasa, haina namna. Unaona? Ile ukifanya tu huyo wa kwanza sio unaona?
Ile tunda, kula tu ile tunda.
Kwa hiyo tuwe makini sana Tuwe makini sana tujue. Kwa sasa huyu akaona no, hii hali lazima nikairipoti kituoni.
Mm.
Alikuja hapa Central ndugu yangu,
Spiritual hospital.
kuja kufanya check up.
Mm.
Sasa tulivyoanza ndipo tukagundua kuna jamaa linalomshawishi, kuna mambo alikuwa anafanya hataki
Mm.
Na wako wengi sana wastahili.
kufanya, lakini kuna nguvu inamsukuma.
Unamsukuma.
Unaona, kuna nguvu inamsukuma.
Inalazimisha.
Yeah. Basi tulipoomba ndio unaona vitu yaani, unajua nilikuwa nacheka peke yangu. Sasa ningekosa muda tu. Siku na watu wanasema yaani nimekosa muda, niko busy. Yaani nilitaka kwenda, nimesikia, lakini unaona hapa ningekosa muda tu.
Mm.
Yaani anatamani ukose muda. Kuna sababu tunajitungia, kumbe tunamsaidia shetani kutokana na sababu zisizozuilika.
Mm. Mm.
Yaani nilitaka niende, lakini nakwambia kitu ukimaanisha kukifanya utakifanya tu, inategemea umekipa kipaumbele namna gani.
Mm.
Kabisa.
Amen. Kwa hiyo tumeona na anasema limefunga leo, jana tuliliweza lilikula ya baada ya ule mfungo wa ghafla, kuna walioitikia na pengine ndio vita hivi ambavyo walivipata,
Walioitikia wito.
Kabisa.
lakini hakukata tamaa.
Kabisa.
Mara nyingi unapojaribu jambo la kimungu ukafeli, usione kwamba haiwezekani tena, kuna fursa nyingine.
Amen.
Sema usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu.
Mungu.
Unaona? Yeah. Anasema amezalishwa lengo tuone aibu. Kazi ya shetani anataka tu uaibike.
Ni mdogo wake ana miaka 16 ameshazalishwa.
Ameshazalishwa.
Yeye mwenyewe ndo anaomba Mungu kabla ya yani azae kwenye ndoa, akiwa kwenye ndoa. Lakini wenyewe wana force ili aweze kuaibika.
Yeah.
Na kuna watu wengi wa staili hiyo mtumishi, ambao unajikuta tu tayari ana mtoto na nini, lakini kumbe nyuma yao kuna vitu vinavyosukuma hivyo vitu.
Kuna roho ambazo zinasababisha hayo mambo.
Kabisa kabisa.
Yeah. Okay.
Kuna swali mtumishi, maana huyu anafanya kazi za ndani lakini sio kitu ambayo ni ndoto yake. Sasa nikawa kusema asilimia kubwa ya watu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo unakuta sio kitu ambacho alikuwa amelenga.
Yeah.
Na kumbe kuna roho ambazo zinaweza zikasukuma ili usifikie ile hatima yako ambayo ulikuwa unatamani.
Lakini pia hivyo katika Habakuki anasema nimekupa njozi, Habakuki 2, iandike. Unaona? Ijapo kawia ingojee. Unajua wengine wameonyeshwa maono, basi hataki kufanya kazi yoyote, anataka tu awe mwinjilisti wa kimataifa.
Mm.
Ukimwambia njoo basi atakufagia, mimi ni mwinjilisti wa kimataifa. Ni mtu mkubwa sana.
Mm.
Ukubwa una process.
Mm.
Yusufu ili kufikia kwenye waziri mkuu alikuwa house boy, alipita gerezani alipitia. Hebu chukulia changamoto unazozipitia kama zinakutrain kule unakokwenda, lakini maono ambayo Mungu ameweka ndani yako usiyafute hata siku moja.
Mm.
Tena ya note down, yatakusaidia sana. Itafika saa kutoka kusikojulikana vitu vitajipa. Unaona?
Kabisa.
Mungu akisha kupa maono lazima atatimia, ili mradi yameanzwa na Mungu. Mtumishi wa Mungu Baraka alitufundisha chochote ambacho origin yake ni Mungu, lakini wale wako vya kukopi na kupesti ndivyo vinatesa.
Mm.
Unaving'ang'aniza mara uonge, mara ujipendekeze, mara ulilazimishe, yani ni kero. Tafuta hoji yako, simama nayo hiyo. Yeah.
Amen, amen.
Lakini hapo mtumishi, pia kuna mtu labda anatamani ajue kwamba kitu Mungu alichomuitia ni kipi, labda hivyo kama hapo alivyoambiwa kazi yake sio Mungu tu, labda ni kazi, anatakiwa labda akafanya kazi dukani, lakini anaenda kufanya kazi ya uasgeli kama ilivyosema hapo. Inakuwaje kwamba huyo mtu ajue kwamba sijaitoa uasgeli, nimeitoa labda nikafagie kanisa, ataelewaje?
Unajua wito umeitwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani.
Mm.
Wito una hatua.
Mm.
Unapoendelea kukaa mbele za Mungu utakuta kuna kitu Mungu anakusemesha. Sasa Usije ukafikiri kwamba ndio saa hiyo hiyo kitaanza kufanya kazi. Kuna mapito mengi ambayo unatakiwa kuyapitia, lakini kila unapopita kuna uzuri wake, kuna uzuri wake.
Mfano Musa mtumishi mpaka aje atimize lengo la Mungu miaka, yani alianza 40 Misri, 40 akiwa jangwani, ndo akaanza kutimiza lile kusudi.
Mungu anaweza kautumia hata ubaya. Kumbuka Yusufu alipokuwa anamwambia, anasema mlikusudia mabaya, lakini Mungu Unaona?
Kageuzi.
Musa ilikuwa ni wakati wa kuchinja watoto. Sasa hiyo hiyo ikampa lifti kuingia kwa Farao. Sasa amelelewa kwa Farao, kumbe ndio wakuja kupambana naye mwishoni. Kwa hiyo anajua mazingira ya Farao, anajua tabia ya Farao. Ndio maana alianza kuboma sana kule jangwani. Alimjua adui anayekabiliana naye. Unaona? Kuna mambo nayapitisha. Ya? Kuna mwingine, unaona, Mungu anamwandaa kwa ajili ya kushughulika na machangudoa mfano. Unakuta amepita mtaani huko. Kumbe Mungu anakuandaa kwa ajili
ya kuja kushughulikia hilo swala.
Unaona? Kuna mama mmoja ni mwinjilisti mkubwa sana. Alibakwa wakati mtoto, na sasa hivi analea, anasaidia jamii. Kwa hiyo usijute kwa sababu ya mahali ambapo ulipopitia. Geuza kwamba ni fursa ya kumtumikia Mungu kutokana na kile ulichopita. Unaona? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo huyu anasema ni lya usigeli alafu linasema litakuwa linani. Kwa hiyo ni shetani anachotaka mawazoni mwako, unajiona wewe hufai, kwa nini
Umeshachelewa, haiwezekani tena.
Uko kwenye hali hiyo hiyo, lakini ona vitu vikubwa. Hapo unaponiona leo niko studio, nilikuwa nazungusha mikate mtaani, unaona. Na mwingine siku moja dukani akaniangalia akasema, na kuona wewe huuzi mikate, kuna kitu kingine umekibeba. Nikamwambia nyamaza, usifunue siri mbele ya watu. Mwingine nimepeleka na muuzia biashara, baada ya kuchagua nguo akasema mtumishi wa Mungu.
Kitabu kwenye kuku.
Anaeleza mambo, amejuaje uchukua mkate tumalizane hapa.
Amejuaje haya?
Kwa hiyo kuna vitu utaanza kuviona, lakini visikusababishe kwamba ndio ujione unadhalilika.
Toke nje ya kusudi.
Ona mimi mtumishi wa Bwana, alafu kwa wakati wake na kwa majira yake.
Amen, amen.
Linakula barafu, koo likauke. Tunasubiri siku yake tu. Unajua kuna vitabia unavyo vina activatiwa, yani vinahamasishwa na mapepo. Lengo upate tatizo lako la kimwili. Magonjwa mengi watu wanayapata, wakati mwingine kuna hamu ya, ndio maana kwenye Biblia kuna ulafi, ni dhambi. Kuna pepo la ulafi likikuvamia, utashangaa unakula chakula cha aina fulani mpaka unakuta mapresha yanakuja, sukari. Lakini tunachotakiwa ni kuweza kujicontrol. Usiwe yani kitu kisikuzidi. Mwingine yani chai au vitu vya sukari anavipenda sana. Unajua mimi afya ni Mungu ameweka taratibu zile za hospitali kwamba afya ikae namna hii. Ukiangalia mambo ya Walawi ni mambo ya afya tu, bali ni udaktari. Ndio maana Yesu alipokuwa anamwambia nenda kajionyeshe kwa kuhani, kuhani alikuwa anakuwa daktari, anaangalia, anathibitisha kanuni za afya walikuwa nazo wale. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo hapo unaona sasa kama huyu dada inakuja tu, kumbe lengo lake huyu ni mwimbaji. Unaona, ana karama hiyo. Sasa pepo ameshindwa kuzuia ile karama, anakufanya uwe na tabia fulani itakayoathiri kesho yako.
Itakaathiri kila
Ndio maana vijana au watu ambao ndio unaanza, angalia sana wewe unataka kuwa nani, anza kujenga msingi wako saa hizi, ili utakapofika huko usiwe na lawama nyingi huko nyuma.
Amina. Kabisa.
Wengi wameshindwa kufikia future yao kwa sababu ya huko nyuma. Sasa wanakula mabarafu, kumbe barafu wanasema, alafu sasa anasemaje? Yaani akila anasema wala sioni tatizo.
Sio ni tatizo. Lakini kumbe kuna kitu kinatengenezwa.
Ili kiharibu hatima yako, kansa yako.
Ghafla unasikia kansa yako. Unaona? Lakini ilitengenezwa na tabia. Kuna mama mmoja alisema, yani wakati namwombea akasema sisi tumempa hamu ya pipi. Na kuambia pipi zinapishana.
Mdomoni.
Yani akipita anasema yani anaweza, alafu akasema sasa kutumia pipi kwanza tunaharibu kinywa chake, cha pili tuna ufujaji wa pesa. Anasema hela yake haikai mkononi.
Ni pipi tu.
Yeah. Mimi tangu nijue vitu vya namna hiyo kwamba hata mia mbele za Mungu ina thamani. Kuna siku nilitembea kwa mguu kwa sababu ya kula mwindi wa kuchoma. Na Roho Mtakatifu aliniambia kabisa, acha.
Sile
Sasa si mimi chukua.
kidogo tu.
Hakuchukua mwindi wenyewe mbaya. Maisha kuchukua mwindi. Yaani kama kutupa. Mimi nimepoteza mwindi mbaya, alafu jioni nikasota. Yaani mia kuipata ilikuwa ngumu. Pesa yoyote ambayo Mungu amekupa itumie kwa hekima. Usibane matumizi, tumia kwa hekima.
Yeah.
Mungu akisema tumia yote, tumia. Akisema acha, hata mtu aliye kwa machozi ya damu kauka, mwangalie tu.
Amen.
Tumia kwa hekima, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Mtumishi, katika ile swala la watu waliopenda kula vitu ambavyo sio vya kawaida, kuna mama wanapenda sana kula udongo, awe mjamzito na hata asipokuwa wajawazito.
Mtumishi
Unaambia
Bila tutalikuta mbele hapo.
Paulo, kuna ile ambayo unakuta hata hivi vitu ambavyo au kuku ambao ni mabroilers. Kuna vitu ambavyo vimenyimwa kula ambavyo kiafya sio vizuri, mautumbo manini, lakini mtaani watu wanakula.
Unajua kwa nini nilitamani kurudi kutoka Marekani? Wenzetu sasa hivi teknolojia zao, yaani wanajilia tu mavyakula ya ajabu sana. Unajua kuna Black America na American wazungu. Wazungu ni wajanja sana, wako makini sana kwenye vyakula, lakini wale ndugu zangu wanakula sana, yaani unakuta wanafukia vya aina zote. Ndio maana ukisikia corona ilivyopiga kule, wengi walikufa watu nani weusi kwa sababu ya tabia ya kula, yaani wanashindwa kucontrol na sukari wanakula kupita, yaani unakuta mtu ana mikono minene na imeza tu. Kwa hiyo
Mtumishi, naomba niulize swali. Kwani hatuwezi kusimama mbele za Mungu na kumwomba Roho Mtakatifu akatupangilia vyakula vya kula? Inawezekana?
kabisa, na kama unasoma ukisoma Biblia kuna vitu ambavyo manabii walikuwa wanapewa, kama Yohana alikuwa nzige na asali, unaona.
Asali.
Sasa alipoingia mjini akala chips wakakata kichwa. Angalia sana, kuna vitu Mungu amekupa, elekeza, usile hiki, fanya hivi, ishi tabia za namna.
Kuelekeza.
Wengine hata mavazi wameelekezwa kabisa, vaa namna hii, vaa namna hii, kwa sababu Mungu anataka akutumie kwenye mazingira fulani.
Kama hayo.
Kwa hiyo unakuwa na nidhamu ya kiungu. Lakini kumbuka tulipokuwa tunafundishana juu ya uchawi, lazima kuna roho mbili. Kuna Roho Mtakatifu anatuongoza na kuna wengine wanaongozwa na roho za giza. Nakuta mwingine vaa nguo nyeupe tu, elewa, lakini ni roho gani inakuongoza?
Mtumishi, pamoja na hayo, ukiangalia kwamba vyakula vyote ni matunda ya Mungu, yametoka kwa Mungu.
Kabisa.
Sasa ukiniambia kwamba nile hiki na nisile hiki, wakati vyote vinaonekana ni vimetoka kwa Mungu, actually kikubwa hapa nafikiri ni kitu kinachoitwa kiasi. Kila kitu ule kwa kiasi. Wazungu wanasema too much of anything is harmful.
Alafu
Sasa mimi nafikiri cha msingi hapo ni kiasi. Sema tuache moja kwa moja, sidhani kama ni sahihi sana.
nilichokuwa naongelea ni kwamba Mungu anaweza akasema na wewe juu ya aina fulani ya chakula.
Ya kula, namna ya kula.
Mama yake Samson aliambiwa uliyembeba huko tumboni ni wa aina hii na hii, kwa hiyo uwe makini sana, usile hiki, usile hiki, usile hiki.
Asili.
Mungu anajua nutrient. Angalia kina Danieli walipokuwa kule, kuna chakula ambacho walikuwa wanapewa, lakini wenyewe wakasema no, sisi tutakula hiki na hiki kwa sababu ya akili Zao zikae kaeni.
Walijua kabisa.
Lakini mtumishi, uone kwamba kinachozungumza hapo ni mazingira, uko katika mazingira gani au wewe upo katika hali gani, kwa hiyo ulikuwa ule kitu gani katika yale mazingira.
Hiyo mic ina shida, waiondoe. Nani, chakula kinatokana na utaalamu au ufahamu juu ya chakula. Ufahamu juu ya chakula ni kitu cha muhimu sana. Ukiangalia pale Abednego, Shadrach na walikuwa wakina Daniel, kuna chakula ambacho walikuwa na kila, na ukikiangalia kitaalamu kile chakula ni kizuri sana, zilikuwa ni nafaka.
Yes.
Na mpaka leo ugali wa dona ndio super, lakini wengi wanapenda leo.
Unajua yeah.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo kiafya, na ukifuatilia Biblia ina mambo mazuri sana ya afya. Kwa hiyo huyu alilazimishwa kula barafu, na yule nilikwambia alikuwa anakula pipi kwa ajili ya kuvuruga uchumi. Wewe ukiwa na hela tu tayari unajua ukichange 1000 ndio imekwisha hiyo.
Yes.
Ukichange, kwa hiyo unakuta vitu vya kijingajinga, acha kula kula njiani. Okay, amenasa nyingine. Yeah. Unaona?
Nimemzuia asije hapa.
Sasa umemzuia.
Nilikuwa namzuia uchumi wake, namzuia uchumi wake,
Umemzuia?
nazuia uchumi wake.
Umezuiaje uchumi wake?
Kuna ile natakiwa ingie, nimezuia.
Umezuiaje?
Huyo mtu asitume hela,
Asitume wewe.
asitume kwenye simu yake. Niliharibu kila kitu jamani.
Alitaka atume kwenda.
Nitakiwa atumie milioni. Huyu ni tajiri jamani.
Atumie. Sasa wewe nani?
Atumie nyota yake jamani. Jirani yake.
Jirani.
Ndio.
Unajuaje kama anataka kutumia?
Nakuwa na pepo la utambuzi.
Kwa hiyo unajua.
Ndio ananiona nikamfunga macho.
Kwa nini anaona watu waliokufa?
Huyu ana kipawa, anaombea familia yao.
Anaombeaje familia?
Anaombea wazazi wake.
Sasa mmefanya nini kwa
Tumemloga.
Leo namfungua macho yake kwa jina la Yesu.
Hapana, hapana, naona vitu vyangu ameshaharibu tayari, ameshaharibu.
Namrejeshea
Hapana, ameshavunja chungu changu kikavunja kioo.
chungu.
Hapana, hapana, hizi siku mbili simuoni.
Haumuoni tena. Kwa jina la Yesu. Narejesha baraka zako.
Hapana, ataolewa, ataolewa huyu.
Vyote ulivyochukua kwake. Umefanyaje ili asiolewe?
Nimemfunga, nilichukua nguo yake
Umemfungaje? Ya ndani. Ukaifanyaje?
nikapeleka kwa mganga, nikapeleka kwa mganga.
Leo naachilia moto.
Hapana, nitafukuzwa kazi, nitafukuzwa kazi.
Wewe ni nani?
Ni jirani ndiyo.
Jirani. Moto pita.
Hapana, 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 rafiki yangu, hapana, tutafukuzwa kazi, tutafukuzwa kazi.
Hicho kilichopelekwa kwa mganga. Moto pita, moto pita, moto pita. Nafungua hicho kizazi chake kwa jina la Yesu.
Hapana, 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 hata mchumba wake nimemzuia, nimemzuia mchumba wake.
Moto pita, moto pita. Achia kizazi chake. Achia. Nani? Mchumba wake. Namuita sasa, nakuja.
Hapana,
Natakasa kizazi chake.
kwenye heshima.
Anaanza kumtafuta, anaanza kumuulizia katika jina.
Hapana, hapana, ni tajiri yule, ni tajiri.
Ndoa, ndoa iheshimiwe na watu wake.
Hapana, nimemzuia na nikamwambia je, huku jamani, hapa kuna moto, nilikuwa sitaki aje na kwa sajile jamani, nilikuwa nitaka kumuua, nitaka kumuua mimi.
Moto pita, moto pita, nachoma, nachoma, nachoma. Moto pita.
Yeye akakiweka chungu, nikiweka sura yake, wewe unatokea wewe hapo ulikuwa unatokea kwenye chungu changu jamani.
Ulimweka kwenye chungu.
Nilikuwa nataka nimuue, nikitaka kumuua wewe unatokea unazuia, sijui kwa nini jamani.
Ni zamani, zamani
Hapana, kwani anapenda kusikiza kipindi chako jamani?
moto pita, moto pita, moto pita, mwachie.
Hapana, hapana.
Nasema mwachie, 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 mwachie.
Nitafukuzwa kazi, nitafukuzwa kazi.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi kwa Wahindi, nafanya kazi kwa Wahindi.
Sasa hicho kibali unakipata kwa nani? Unatumia nyota wewe.
Natumia nyota yake, ana nyota ya kupendwa.
Nasema leo. 1, 2,
Hapana. Oh, Hapana, hapana, hapana,
Moto pita, moto pita. Mwenye nyota apokee, aishi maisha katika jina la Yesu.
hapana, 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 hapana.
Moto pite, moto pite. 1, 2, 3.
Umeenda
Mwanajeshi njoo umuoe mke wako katika jina la Yesu.
hapana, hapana, nimzuia
Wewe mwanajeshi njoo, anza kumtafuta.
hapana, yuko nje ya nchi, ni dokta.
Nisa mawasiliano, mawasiliano, mawasiliano.
Atampigia leo siku, atamtumia hela, nazuia.
Yesu, katika jina la Yesu.
Hapana, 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 nitaweza familia huyu jamani, kwa wanasikiliza
Alete hizo hela zije kwa damu ya Yesu. Rapakata, nafungua, nafungua milango, nafungua milango, nafungua milango. Yes.
na nikamwambia je, huyu jamani,
Yes.
nani kamleta? Kuanzia juzi anataka kuonana na wewe na msikia namwambia hamna kuna kwa
Moto. No.
msikia takuja hapa mara moja, kamuombea akapona.
No.
Aliumwa kwa miaka 7 tukamponyesha tena akarudi jamani, nani nikamwambia aje jamani, kwa sababu aje hapa sitaki aje.
Wewe kwa namna gani? Fedha zake zinakuja, milango yake yote inafunguka katika jina la Yesu.
Hapana, hapana, takuwa maskini jamani, takuwa maskini, hapana.
Huyu maskini, huyu anakuwa tajiri sasa kwa jina la Yesu, na usirudi tena. Sema asante, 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 asante. Amina, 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 amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Namna hiyo ni amenaswa yetu ya pili hiyo. Huyu wanasema tumezuia uchumi wake. Kumbe kuna watu wanaweza wakazuia uchumi wako.
Kabisa kabisa.
Mimi nikawauliza, mnajuaje sasa kwamba kuna hela inatumwa? Sasa tuna pepo la utambuzi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo unakuta ndio watu wengine hata katika huduma wanatumia pepo la utambuzi.
Yeah.
Ndio maana penda kujua ni roho gani iliyo nyuma ya hiki. Usiseme tu kwani maana wanauliza wengine, kwani mimi tumetoka na wewe? Kwani mnajua unakotokea? Kwani una mashaka gani? Wewe sema ulichotumwa tumali. Hivi ni uliwahi niambia, tuliwahi ongea na wewe ya nini? Wewe sema kama ni fake fake. Na siku hizi wengine wanatumia mpaka teknolojia. Haya mambo ya kamera, mchungaji yuko ofisini, kumbe amekuona tangu pale ofisini. Na wengine wanaweka watu wao, yule anayekupokea reception anakuuliza uliza maswali, ndugu, utatabiriwa na mtu namuona sijui nini na nini, yani ufeki mwingi. Wakati mwingine uliingia kwenye Facebook anakufuatilia mtandaoni, zinajitupia tupia vitu vyako, ghafla unakuta anakuja kama unabii. Kwa hiyo haya yanaitwa mapepo ya utambuzi na wengine teknolojia ya utambuzi. Wewe unafikiri ni nabii, kumbe ni kompyuta zimecheza. Kwa hiyo tuwe makini sana. Swala si kwamba mtu anakuja, ni roho gani ambayo inatumika kwake.
Yeah. Amina.
Unaona? Alafu ameharibu, amevunja chungu na kioo.
Yeah.
Tujue kabisa tunapoomba kuna madhara makubwa kwa shetani yanafanyika.
Yeah.
Leo nilikuwa naongoza maombi fulani juu ya yule mtumishi wa Elia. Elia aliomba Mungu mfungue macho aone. Elisha, mfungue macho aone. Unajua siku zote ukiona kitu Mungu anakiona utaishi maisha ya raha sana.
Kabisa.
Kuna mahali pa kusema tumekwisha, kumbe ni mahali pa kushangilia.
Amina.
Maana ni kilichosababisha askari wa Sauli kukimbilia shimoni na Daudi kumsogelea Goliath ni namna walivyokuwa wanaona.
Yeah.
Lile likichwa likubwa la Goliath, Daudi akawa anasema hili ni rahisi kulitungua, wakati askari wanasema yeye litatumaliza. Sasa maono yako namna gani unamuona adui yako ni kitu cha muhimu sana sana. Kwa hiyo siku zote Mungu akikufunulia kinachofanyika, jinsi ambavyo unamtesa adui, hutakata tamaa kuendelea kuomba.
Amen. Kabisa. Kabisa.
Amen.
Umeona kitu gani kingine?
Na sio tu hapa amesema alikuwa akitaka kumuua, anashtukia anaona sura yako.
Umetokea kwenye chungu na
Umetokea kwenye choo. Na kisa unajua mtumishi, kilichosababisha hayo yatokee Kwamba anakuona kwenye chungu chake wakati anataka kumteketeza. Kwa sababu alikuwa anafuatilia vipindi vyako unavyovirusha redioni.
Unajua kuna wengine hatujaonana, lakini sasa uliwahi kuja na nilikuona. Na ndio uko hivyo hivyo.
Yeah.
Yaani kwa hiyo Mungu anajua. Unajua roho zetu huwa zinatumika. Unajua ninapoomba Mungu anatumia roho yangu.
Yes.
Na ndio maana hutakiwi kumchukia ndugu yako. Jana nilikuwa naelezea juu ya uchawi. Anasema ukimchukia ndugu yako automatic shetani anapata uhalali wa kuichukua ile roho kwenda kumpiga. Ndio maana unaona huyu ni rafiki yangu, vile tumepigana. Unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna chuki imeingia. Hii shetani ametumia mambo haya wapendwa kuwapiganisha. Yaani mkikwazana tu, ile unamchukia tu mwenzako kwenye ulimwengu wa roho, yaani mnakungutana zile za uhakika. Unaona? Na hali ya namna hiyo ndio maana lazima kuepuka sana Kumchukia mtu.
kumchukia mtu.
Yaani jitahidi sana. Yaani ondoa kabisa hiyo kitu. Na ukiona inakushinda ngumu, anza kumwombea rehema. Unajua unapomwombea rehema inaondoa yale machungu. Unaona? Lakini unapokuwa na hasira na mtu, tayari wewe ni muuaji. Hata akifa aliyemuua ni wewe. Unaona? Yaani hiyo ndio kiroho. Kwa hiyo chuki. Leo kuna swali moja limeulizwa hapo. Nafikiri nitalielezea vizuri zaidi.
Lakini hapo mtumishi, kuna mwingine hata amchukii lakini anamuona kwenye ndoto. Inakuwaje hapo? Kuna mwingine yani hajamchukia huyo mtu.
Mwingine ni adui anataka kuwagonganisha. Anajua huyu na huyu wakikaa pamoja Unaona, anachokifanya anakuja kumfanya huyu kama anamfanyia hiki.
kitafanyika kitu cha kiungu.
Sasa wewe unaanza kumkasirikia mtu. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba kimwili si utaanza kumwangalia kwamba yani unaanza kuwa na mashaka mashaka na ndio maana huwa anasisitiza tupige roho. Tupigane katika ulimwengu wa roho. Unaona, wanadamu tuachane, wote ni wazuri, tunapendwa na Mungu. Yeah. Kwa hiyo hicho kitu ni cha muhimu sana. Roho hizi zinatumika kukosanisha watu. Naona vipo vitu vya namna hiyo, lakini ukijua kanuni za vita vya kiroho ambazo zipo katika Waefeso 6:10, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Unaona? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Huyo anasema mchumba wake nimemzuia. Alafu hii hataolewa. Yule ana shida gani nao?
Kuna nini kwenye ndoa mtumishi? Kuna nini kwenye ndoa anazuia asiolewe?
Si vema mtu huyu awe peke yake. Na Biblia ya shetani inasema ni vema mtu huyu.
Yaani ni opposite direction. Chochote ambacho Mungu anasema positively, shetani anakuwa negative.
Leo mtumishi umejibu swali langu lile ambalo nilikuwa nakuuliza kuhusu kwa nini kila siku wanatangulia kufahamu mambo yetu. Maana huyu hapa ameshajua ni mwanajeshi, sijui yuko nje, yuko hivi. Yaani sasa pamoja na kwamba pia anatumia nyota yake lakini leo umesema pepo la utambuzi. Unakuta yule mtu ana pepo la utambuzi, kwa hiyo anakujua mbele unavyoenda. Kwa hiyo issue ni kupigana na huo pepo.
Kwa shetani linaitwa pepo la utambuzi. Lakini kwa Mungu inaitwa neno la maarifa. Ni karama hiyo. Unaona? Neno la hekima linaangalia vitu vya mbele, neno la maarifa linaangalia background yako. Unaona? Kwa hiyo ni karama ambazo zipo kwa watu wa Mungu, lakini inahitaji utulie, uwe karibu na Mungu. Ndicho kilimfanya Yesu muda mwingi awe kwenye faragha. Akitoka huko, yani siri za Mungu anazo. Na ndicho kilimfanya Musa akaandika kitabu cha Mwanzo. Wakati hakuwepo Mungu alipokuwa anaomba, ni wakati amepanda mlimani zile siku 40, yuko mbele za Bwana kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mara nyingi tunapokaa kwenye uwepo wa Bwana, Mungu atatufunulia mambo mengi sana. Usione hao waganga wa kienyeji, nao wao wanafunga. Unaona? Wanafunga kwenye mambo yao. Unaona? Uliona ile tulikuwa tuna ile mtu alisema sisi tulifunga. Alafu na wewe unajifanya kufunga ghafla. Tulikuwa tu. Kwa hiyo unapata maelekezo ya kiroho ni kumsikiliza sana Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna jambo jingine?
Hilo bado mtumishi hatujaelewa kwa nini watu waolewi, wasichana waolewi au vijana waoe.
Ndoa ni wazo kubwa sana la Mungu. Wengi hata uombe vipi upate baraka zako, kwa sababu baraka zako ziko kwenye
Ndio.
Ndio.
ndoa. Kwa hiyo ndio maana hata unapoingia kwenye maombi lazima umsikilize Roho Mtakatifu.
Yeah.
Baada ya kusema naomba gari, kumbe gari analo mume wako au mke wako ndio analo gari. Naomba niende Marekani, kumbe kibali cha Marekani anacho. Mfano mimi kwenda Marekani, kibali alikuwa anacho Monica. Unaona? Wana wenzangu hawakuoa wakazuiwa, lakini mimi kibali nilikipata
Kwa sababu
Kwenye
kirahisi. Unaona? Nilikuwa namtania
Kigezo cha kimojawapo ilikuwa tu kuoa.
kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza ukastruggle kuya. Sasa shetani yeye anajua huyu baraka zake ziko mahali fulani, baraka zake zipo kwenye, kama kuna vijana fulani walikuja kufanya check up, lazima hawa baraka zako ziko kwenye ndoa. Unaona, ni mabilionea, lakini ukiangalia alivyochoka. Sasa uchumba huo ulivyo na utata, hajaonekana tena mpaka leo kuja kwangu, sijui kama wanaendelea au vipi. Ni mnyukano, mara kukaushiana, mara kununiana, mara nini. Au kuna wengine wawili ambao huwa binti anakuja mara nyingi, yaani wanazungushwa na ibilisi, anaovamia. Mara mwanaume akinuna mwanamke anacheka, huyu akitabasamu, yaani wanakorogana. Ni shetani anajua nini kinaenda kutokea. Kwa hiyo yeye anawekeza nguvu zote, atakuachia vyote, uwe na kazi nzuri, uwe na hiyo vizuri, lakini hapa na kudhibiti. Kwa hiyo siku zote pale shetani anapoweka nguvu zake zote, na wewe weka nguvu zako zote. Usianze kutumia shortcut.
Yes.
Anajua kitu chako kiko wapi, ng'ang'ana nacho hicho hicho. Kile kile anachong'ang'ania shetani, na wewe ng'ang'ania hapo hapo mpaka utoboe.
Amen.
Amen.
Naona, na Mungu ni mwaminifu kabisa. Twende kwenye maswali sasa.
Amen.
Haleluya. Maswali. Shalom. Ninapokuwa naomba, hasa ninaponena kwa lugha, huwa inatokea kutamka maneno kama nipo pamoja nao. Yaani anaponena ghafla nakuta kuna neno limeingia, au nimekuinua.
Inaingia kwenye moyo.
Je, hayo maneno ninayoyatamka, je, adui anaweza kunitamkisha au ni Mungu moja kwa moja? Maana huwa siyaneni kwa akili zangu. Yaani unakuta
Imeingia tumeibuka.
limeibukia, hujui limetokea wapi. Hebu soma Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mambo kama haya huwa yanatokea, na kwa sababu wa watu hawajafundishwa, ile mashaka mashaka ndio inasababisha utendaji wa Roho Mtakatifu usifanye kazi.
Wakorinto wa kwanza 14
1 mpaka 5.
inasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha ajijenga nafsi yake, hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Hujijenga nafsi yako.
Nami nataka nanyi nyote mnene kwa lugha.
Ninyi
Ninyi nyote.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
yeah.
Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Yes.
Amen, amen, amen.
Hapa anatupa tu namna hii karama ya kunena kwa lugha ilivyo na magrupu mengi.
Yeah.
Na unaweza unene tu usipate tafsiri yoyote, na wakati mwingine unanena unasikia umekuwa mwepesi, amani imekuja.
Yeah. Yeah.
Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimefanyika.
Kabisa.
Na wakati mwingine unanena unajitia moyo mwenyewe, na wakati mwingine unanena unajikemea mwenyewe.
Kabisa. Yeah.
Ndio maana unajua kuomba kwa kujikemea mwenyewe ni ngumu sana. Kuna maombi ungeelewa unavyoomba Yani unaona mwingine alikuwa ameteseka sana, ameugua. Sasa mtumishi wa Mungu akaanza kumwombea, akawa ananena kwa lugha. Sasa aliponena kwa lugha, akawa ananena lugha ambayo yule mgonjwa anaielewa. Mungu anavyoamuaga kufanya vitu anaielewa.
Yeah.
Unaona, ni sawasawa, si watu wanafahamu lugha mbalimbali.
Yeah.
Sasa katembea akaanza lugha, mfano anze Ujafari anze kusema Kinyakyusa hapa kwa nitasema hii imetoka wapi? Akaanza kusema Mungu ongeza kumtesa zaidi, ongeza haya mateso, maana amekuwa mgumu sana kukutolea fungu la kumi. Kamba zake zikaze zaidi. Huyo akamsukuma mikono, unasema nini? Anasema mimi naomba. Unachokiongea ndugu sicho. Mimi nasema niombe. Sasa kwani nini? Wewe unaniambia hivi. Akasema basi hii ndio chanzo cha hili teso unalolipitia.
Chama cha
Yeah.
Kwa hiyo omba rehema mbele za Mungu. Ndio na kweli alipotubu tu akashangaa
Na fungu la kumi akatoa.
Kwa hiyo mtumishi yule aliyokuwa ananena alikuwa hajui kwamba ana
ajui hata anaongea kitu gani.
Anaongea lugha ambayo jua.
Muhimu
basi.
Mbona unaongea Kinyakyusa hapa namwombea Asajile. Mimi Kinyakyusa kinanijia tu, mimi Masai naongea tu.
Yaani unakuta kina flow vizuri sana. Mimi siku moja nipo rafiki yangu mmoja, tumetoka kwenye ibada hapo mahubiri, tulikuwa na kawaida baada ya ibada tunapandisha ghorofani kumshukuru Mungu. Alishuka English hiyo. Sasa mimi nasikia kwa pembeni. Hapo ni ile slang anaipiga, thank you Lord for the money. Yaani jinsi Mungu umetenda mambo makuu. Tazama umemtuma mtumishi kutoka mbali aje atueleze vitu ndani. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe yaani mimi nimekaa tu kwa pembeni sasa huyu. Sasa mimi hata darasa la saba hajafika. Kwa kweli ndani ya kunena kwa lugha kuna siri nyingi sana. Wengi wananena kwa wasiwasi, ndio maana unakuta haviendelei. Lakini ukifika mahali ukajua ninachokinena, wengi wana hofu, labda nitanena ya mapepo, labda sijui nitafanya nini. Nena kwa lugha, kuna siri. Ndio maana akasema kwani baba anaweza mpe mtu muomba samaki akupe nyoka? Wewe muomba, si umeomba nguvu za lugha ya Roho Mtakatifu imekuja, endelea nayo.
Amen.
Mungu anaijua kiu ulionayo, hawezi akakujaza mapepo.
Amen.
Unaona kinachotokeaga pale, unakuta mtu ananena alafu mapepo analipuka, ni kwamba kimeumana huko ndani.
Amen. Zimegongana.
Vimegongana, kuna umiliki jamaa vinaanza kukatika vyenyewe.
Yeah.
Okay, tunaenda swali lingine. Anasema naota nakula chakula kwenye ndoto, maana yake nini? Hayo ni maagano. Mara nyingi unapoota unakula chakula ni maagano. Soma Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34. Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34.
Imesema Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Unaona?
Amen.
Kwa hiyo mara nyingi chakula kinafanyika. Sasa mwingine atasema hapa silikuwa live live, kwa nini kwenye ndoto ndio nilishwe? Unaona? Sasa kwenye ndoto adui wakati mwingine akishindwa hapa kimwili kawaida hivi, anaingia kwenye lango la ndoto.
Ndiyo.
Ndoto nao ni mlango mkubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana haya majini mahaba, unakuta mtu anazini na baba yake mzazi kwenye ndoto, anakuta analetewa sura za ndugu zake wa karibu.
Ukienda kwenye mambo ya Walawi utasikia azinie na mama yake, sijui nini kitampata. Kwa hiyo shetani anatafuta kitu cha kukupata, laana fulani ailete kwako, inakuja kama ndoto. Kwa hiyo unapoona mambo kama hayo yashughulikie ipasavyo.
Kwa mfano mtumishi, kuna ile wakati ulivyokuwa Marekani nikakwambia nimeota kuhusu mambo ya kula chakula, lakini wakati ninaendelea kuombea roho ikawa inasema ndani yangu kwamba wanakulisha hicho chakula ili ukose kiu ya kusoma neno la Mungu, sababu chakula pia neno la Mungu si kama chakula cha rohoni.
Yeah.
Naona kwa hiyo wanakuwa wanakulisha ili wewe ukose hamu ya kusoma neno na kuomba.
Yeah.
Hivyo ndio nilivyopata ile tafsiri nikakwambia.
Yaani kila chakula utakachokula liko agano nyuma yake. Sasa inategemea wao lengo lake ni nini. Yeah. Na baada ya kulishwa tu kila usiku lazima utaona mapungufu fulani.
Yeah.
Au ukiota jini mahaba, lazima kama ulikuwa unaenda labda ndio unatafuta kazi, hiyo kazi uikuti.
Nikakusha
Unaona? Au unakuta limetokea hilo, labda biashara utakuta umepoteza labda hela kiasi fulani kwa sababu ya hicho kilichotokea.
ulichokiota.
Yeah.
Lakini mtumishi hapo umesema mtu ameota amelala labda na baba yake, amezini na baba yake na hajazini naye kwenye ulimwengu wa mwili, inakuwaje apate laana?
Ndoto ni ulimwengu wa roho, ni action kabisa inatokea. Unaona? Na mpaka ndoto hiyo itokee, katika kuna mlango umeufungua. Unaona? Sasa shetani anautumia ule mlango kuhalalisha kwenye nafsi yako. Unaona? Kwa hiyo ndoto zisipuuzwe, izifanyie kazi serious. Ndio maana Suleiman kwenye ndoto alipoona anawaambia omba chochote na akaomba. Unaona? Inaonekana sio kwamba ilianzia tu. Suleiman alikuwa kwenye mawazo. Nafikiri kwa nasema hivi ufalme itakuwaje? Mungu wangu ilikuwaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anakiwaza, alafu sasa kimekuja kwenye ndoto, issue inaendelea vile vile. Lazima mandoto yanakuja kwa sababu ya shughuli nyingi. Ulikuwa busy, kuna jambo lilikuwa linakusumbua kichwani, Mungu anakuletea tafsiri yako kupitia ndoto.
Au kama Yusufu alivyokuwa anawaza kumwacha Mariamu, malaika akamtokea.
Ehe. Ndoto, unaona? Ndoto ikaja, usifanye hivi, usifanye hivi. Maana Mungu anapenda sana kuongea na sisi. Lakini ukiwa kwenye mwili huu vizuizi vingi, anakusubiri umelala, umetulia.
Na utulivu.
Naye shetani, ukilala na shetani kichwani, shetani atakutembelea au atakuja issue ambazo kwa hiyo tuwe makini sana.
Kuna ile Danieli pia alivyokuwa ile nani Nebukadnezar alikuwa anawaza hakuna kama mimi sijui nini, ikaja ndoto.
Ehe. Ja, ndio Nebukadneza akasema hivi, haya maisha mpaka lini?
Ndio.
Hivi mimi ndio nimejenga jumba hili? Naambia wewe, mimi ndio nimekufanya uwe kichwa cha dhahabu na nina mpango kabisa, nitakuondoa, atakuja mwingine, atakuja mwingine, atakuja mwingine.
Kabisa.
Sasa yeye baada ya kupata hiyo tafsiri, kiburi kikaja, akaanza anatembea tu kwenye fahari yake, asema si mimi ndiye niliyejenga. Ndugu, kufumba na kufumbua, alijikuta yuko porini anakula manyasi miaka 7 na hakuna aliyeingia ikulu. Alafu akamrudisha akasema sasa nimejua. Unaona, Mungu ana namna nyingi sana za
Za kukuletea taarifa
na kumfundisha, kumnyosha mwanadamu. Usione watu wana kiburi huko ukafikiri Mungu ameshindwa. Time will tell. Muda utaongea.
kabisa.
Relax tu. Saa ya hukumu Mungu anajua.
Amen.
Kwa mtumishi unamaanisha kwamba tunachokiona kimetendeka rohoni kiuhalisia kimeshatendeka katika nafsi.
Rohoni ndio unaanza, alafu vinatokezea mwilini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwili ni matokeo ya rohoni.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kuona rohoni, ndio hili. Unasema kwa nini wanatuwahi kuona? Wewe na wewe wawai, ingia uwe mtu wa kiroho.
Amen.
Ingia rohoni sana, na ndio utakuwa unawanasa kama Elisha.
Yuko chumbani anapiga, tutazungukia kwa hivi chini ya mlima. Mfalme, pitia kwa hivi chini ya mlima. Unaona, ndio neema ambayo tunayotakiwa kuwa nayo.
Yeah.
Lakini maisha ya hofu na panic, vitu vinakupata kwa dharura. Kwa sababu gani? Alafu unakuwa ndio unaanza, jamani, hebu tuombee. Ajali imeshatokea ndio mnaanza kuombea ajali. Ulitakiwa uone mapema.
Mapema.
Umeshaomba, alafu kikitokea, oh, ndio ile ulinionyesha baba, oh, unaanza tu kushukuru, asante Bwana. Wenzako wamepanic, wamechanganyikiwa, tunakwisha hii nilishaiona.
Ni kama Yusufu alivyokuwa labda huko Misri, anasikia watu wa watoto wanauawa kule, anacheka tu, anasema nilishaambiwa.
Ne?
Kwa wakati ule ambapo Yesu alivyopewa taarifa wanataka kumuua mtoto, baadaye alikimbilia Misri.
Yeah.
Walivyokimbilia Misri
Alafu sasa uzuri ni kwamba ilishaandikwa. Isaya alikuwa na maono yake alikuwa ya hatari. Anaona miaka maelfu mbele. Aliona vitu vyote. Raheli akiwalilia Rama kilio. Ule mji ulikuwa unaitwa Rama kilio.
Kili.
Raheli ni tuseme mama wa taifa la Israeli. Watoto, yani wanawake wa Israeli walilia sana siku ile wakati Herode akichinja. Unaona, kwa hiyo mambo mengi Mungu anayaonyesha mapema sana, lakini ni sisi namna gani tunakaa na huyu
Sasa mtumishi, katika hili swala lilouliza huyu msikilizaji, katika maisha ya kila siku ambayo watu wanayaishi, unawaambiaje kwamba mtu anapopata jambo lolote katika njozi au katika ndoto ni lazima alifanyie kazi ili aweze kulipreempt, wazungu wanaita kulipreempt, kwamba aweze kulizuia kabla haja.
Kazi. Na Mungu anasema sitafanya jambo pasipo kumwambia mtumishi wangu. Shalom, naomba kuelewa juu ya Mathayo 5:38 mpaka 48. Mathayo 5:38 mpaka 48. Hebu isome hiyo. Mathayo 5.
Inasema, mmesikia kwamba imenena jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambieni msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigia shavu la kuume mgeuzie la pili.
Hapo sasa huyu aliona ni ngumu kumeza, ndio maana alituletea hili swali. Ile kuna mwingine anauliza swali anasema, do you mean kupigwa kofi? Unaona, ni kama anataka liwe la kiroho sana. Unajua Yesu aliposema nimekuja kutimiliza sheria, alikuja kuifanya sheria iwe halisi. Unaona, anasema iliandikwa hivyo kwenye taratibu zenu, lakini mimi nasema Yesu alikuja kuleta mtazamo. Kusudi la Mungu lilikuwa nini? Ndio maana walipambana sana na Mafarisayo. Bana, Mafarisayo walikuwa na misimamo yao, lakini Yesu sasa anawaambia na Mungu alimaanisha hii. Wanasheria mnajua sheria inaweza ikawepo, lakini mtu akaitumia sheria vibaya. Sasa wanakuja wataalamu wenyewe wa sheria wanasema tulipokuwa tukiandaa sheria ilikuwa lengo lake ilikuwa hivi na hivi na hivi, umeimisuse, umeitumia vibaya, ilitakiwa iende namna hii na hii. Sasa Yesu alikuja kuwaweka sawa. Sasa hapo ndio zilikuwa vurugu sana.
Yeah.
Alisema Baba, lengo lake lilikuwa hivi na hivi. Hayo mambo ya jino kwa jino ndio yaleta, unaona, na ndio kinachosumbua hata sasa hivi.
Yeah.
Wengine mamlaka tuliyopewa ya kukanyaga nyoka na nge, watu wanaanza kuwakanyaga binadamu wenzao. Sasa ndio naomba, si nina mamlaka, ngoja. Yaani akipata kifungu hicho atateza nacho watu, atasumbua nacho watu mtaani. Pata tafsiri ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigia shavu la kuume mgeuzie la pili. Anasema yani kuna namna ambavyo watu wanaanza kupambana na mtu, acha Mungu apambane naye.
Amen.
Mungu ametupa, yani mamlaka tuliyo nayo katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo kwenye damu na nyama hutakiwi kustruggle navyo. Shughulika rohoni, maliza kesi. Anasema na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako mwachie, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, na atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako Na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, yani hiyo ndio real life situation za kila siku. Lakini Yesu anasemaje? Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Ulimwombea lini aliyekuuzi?
Jana.
Orodha yako ya maombi, utakuta na besti zako, watoto, baba na wainua watoto. Weka basi pia point. Ngoja siku moja tutasema leo ni kuwaombea maadui zetu. Na wanao kila aliyekuudhi taja jina lake, twende mbele za Bwana kusikia yale maombi. Napiga, naua. Ili mpate. Wengine wanasema amesema tu waombee, lakini hajatuambia maombi gani. Anasema yaani watu ni watatu. Ile anasema kupiga kofi la huku geuza la huku. Mwingine anasema hakutuambia sasa baada hapo nini? Baada hapo zibua na wewe kwa ngumi. Lengo alichokuwa anakisema Mungu ni kwamba usistruggle kibinadamu.
Amen, amen.
Ili mpate kuwa wana wa Baba, unasikia? Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Yaani Mungu anapenda tuwe na tabia ya kwake.
Amen, amen.
Mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Amen.
Sasa kuna watu wameokoka lakini wana tabia za nyoka, za baba shetani. Tunalegeza nyinyi wana chini. Nimeona tabia vyenu, hata maombi yenu. Wale wanafunzi wanasema tushushe fire hapa, anasema wewe, hiyo roho mmeipata wapi? Hiyo roho tuwe makini sana, ni roho gani na kusukuma kufanya unavyofanya.
Amen.
Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mnapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Amen.
Ninapenda kuzijua tabia za Yesu. Ninapenda kujua Yesu alipokutana na maadui zake alifanya nini. Ninapenda kujua Yesu tabia yake ilikuwaje ili niige. Sasa siku hizi watu wanatumia hasira zao
Leo mtumishi, kitu kingine, watu wengi wanatamani lile neno anavyolitafsiri liende kama yeye anavyotaka Kwa yeye.
kwa jaziba zake.
Kumbe sisi wajibu wetu ni kutii kile Mungu alichokisema. Umeona? Kwa hiyo unakuta kama huyu anatamani alishepu liende kama yeye anavyotaka liende.
Esther Mianzini anasema kwa huyo anasema Shalom mtumishi, neno maadili maana yake nini? Maadili ni kanuni zilizokubalika katika jamii kufikia lengo fulani. Na kama unataka maadili ya Kikristo utayakuta kwenye Kolosai 3:1-6. Unaona? Maadili yani ni taratibu za heshima kwenye jamii fulani. Unaona maadili ya Kimarekani yapo, maadili ya Tanzania yapo, maadili. Alafu kila watu wana maadili fulani kwenye jamii yao.
Maadili yao.
Na sisi tuliokoka kuna maadili. Wazungu wanasema ethics.
Yeah.
Wakolosai
Wakolosai 3:1-6.
Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
Hizo ndio maadili yetu. Tunatafuta Mungu anasema nini?
Hallelujah. Amen.
Sio kuangalia Jafari amesemaje, kwani unasemaje? Wewe Mungu anasema nini? Ndio maadili yetu. Kwa hiyo mtu akikwambia huna adabu kwa sababu umesikiliza mbingu inasema nini, wewe hajui maadili.
Anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Wote mtu amewaana waza tu kwa ajili ya videni deni, sijui matatizo hapa, takula nini, tavaa nini. Chana hizo maadili yetu tunaangalia Baba anasemaje.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Alafu mtu anakutishia nitakuua. Kumbe tushakufa au tumefichwa.
Hallelujah.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Yeah.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu.
Yeah. Swala la kuviua nani kapewa? Wewe mwenyewe vifishe.
Mwanadamu.
Baada ya kuua watu wengine sema naua uasherati ndani yangu, naua tamaa mbaya, naua wivu, na nyonga.
Yaani napenda hayo maombi tuyaanzishe. Napiga uasherati ndani yangu, naua, napiga, navunja huu wivu. Lakini naambia mtu na wivu wapi? Haya, tunaenda. Hayo ilikuwa maadili.
Yeah.
Esther Manzini anasema kwa nini watumishi wa uongo wananena kwa lugha? Okay, kwa sababu ya spidi. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka 13, pale anapozungumza juu ya upendo anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu hata za malaika, kama sina upendo. Upendo ndio Mungu mwenyewe.
Yeah.
Ni bebe linalia tu. Kwa hiyo sije ukasikia rimbo kocho ukajua ndio mtu wa kiroho sana. Mwingine tu ni bebe tu linapiga nganga nganga nganga, lakini hakuna nguvu ya kimungu ndani yake.
Yeah.
Kwa hiyo isikusumbue hiyo. Naomba kuelewa, mwanamke anapokuwa na mimba anakuwa na hasira, anachagua vyakula, kumchukia mume wake, kula udongo. Je, nyuma yake kuna roho? Yule hospitali anasema hormone imbalance. Nani kakwambia?
Ndio nakuuliza.
Mtavuna watu udongo, sijui nyoka anapenda kula udongo. Kwa hiyo kuna nyoka ndani yake, yaani kataa.
Yeah.
Mtumishi, unakuta anapenda kula mchele mbichi
Yaani ni joka liko huko ndani.
Yeah.
na miogo mibichi pia, si vyote vimeumbwa na Mungu mtumishi, eh?
Alafu wakati huo kuna kidaktari pia kuna nutrient unakuta zimekosekana, pia huwa inasababisha watu wawe na namna hiyo. Lakini sisi wa rohoni tunadili navyo kisawasawa. Ukiniambia nakula udongo, fire,
Mr. Nani?
Lakini kuna mwingine hali udongo ila anataka ile harufu tu.
ile harufu ya vumbi. Mara nyingi niliowaombea watu wa namna hiyo, kuna roho ya nyoka ndani.
Kitu kile.
Yeah. Shalom, ukiota unapewa ukiota. Kwa hiyo mwenye mimba kuna kuaga na wakati mwingine kama tulivyosema mwanzoni pale, masharti, usile chakula hiki, usifanye hivi. Pia katika roho, Roho Mtakatifu anaweza akamuongoza mtu, hiki kisitumike, hiki kisifanye hivi.
Yeah. Yeah.
Na wazee wetu wa zamani wanasema usile mayai.
Maini.
Mayai. Walikuwa na logic nao, maana sasa kitoto kikinenepeana kule tumboni kitatokaje wakati hamnaga hospitali enzi zile? Kwa unakuta katoto kanatoka kemba. Okay, shalom. Ukiota unapewa hela, yaani mtu ameagizwa halafu wewe humjui, hiyo ni ya nini? Fanya check up. Naomba kuelewa. Lucas Clement anasema naota naokota hela, ina maana gani? Uwe makini, alafu jue hela ni shilingi ngapi. Ukikuta unaokota vishilingi shilingi, ujue amekuwahi.
Amekuwa
Uchumi wako kuna mtu ametumia, wewe umekazana, umelimitiwa, ndio wewe mwisho buku. Kwani sio kote nyekundu nyekundu? Shalom, kanisani kwetu hatuneni kwa lugha. Nabii kila akiingia madhabahuni anatandikiwa nguo kama kanga, akanyage juu yake mpaka anapanda madhabahuni. Umeumia huko, kimbia upesi, kimbia baba. Nasema huko mahali yaani ni danger zone.
Iko danger zone.
Yaani kikaa kanisa hakuna hata mtu mmoja na nini.
Alafu nabii
Naitwa Emmanuel Masinagogi ni kina nani?
Na wapi hao?
Anakaa wapi? Anaogopa kweli. Yesu akaenda kwa kina masinagogi. Okay, sinagogi ni mahali pa kuabudia kwa Wayahudi. Walipo kwa kawaida Wayahudi wote walikuwa wanakutana kwenye lile hekalu la Suleiman.
Yeah.
Lakini sasa walipochakazwa na lile likavunjwa, ikabidi kule kwenye utawanyiko au utumwani walikuwa wanajenga jengo moja.
La
Sio kama unajua lile jengo lilikuwa na sehemu kama saba, lile lango patakatifu, sijui patakatifu pa patakatifu, wapi sanduku nini. Sasa kiliposambaratishwa pale, wakaanza kujenga masinagogi. Kwa hiyo kulikuwa na namna yao ya kujenga. Hata Yesu alipita sana kwenye masinagogi yao.
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao hawakuwa wanaweza kwenda kule walikuwa na masinagogi. Kwa hiyo ni mahali pa kuabudiwa tu, wala sio jamaa mmoja.
Ukiota unapotea njia ina maana gani? Maana yake unapotea njia. Nimeota nimeshika waya, binti yangu akaja kutaka kushika, kumbe ni nyoka. Kaka mmoja akampiga, mara akakamata panga, manake yani alikuwa anakamata waya, kumbe ni nyoka. Basi umekamata nyoka, ni kuwa ingia kwenye maombi, piga nyoka.
Piga nyoka.
Nimeota naenda kanisa limejengwa na dhahabu, ila siwezi kuongea na kanyaga matope ya uchafu wa chooni shuleni.
Amina. Ndio tayari.
Karibu check up. Liji ya Kimandoli anasema naomba kuelewa Mathayo 8:22. Hebu cheki hiyo Mathayo
Mathayo 8:22, 8:22
8. Maswali yanachanganya watu.
inasema, lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Hebu tuanzie huku mwishoni. Huyu nafikiri anataka kazike, sasa anashangaa huyu Yesu, ni mambo ya vifo alikuwa amendi. Okay, anasema tuanzie mstari wa 18. Naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Yaani sina nafasi. Anamkatalia tena mwandishi. Haya, mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Naona. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Yaani majibu mawili.
Kwa wakati
Huyu anabembeleza kwenda kwenye msafara. Ndugu yangu, kila mtu ana mahali pake pa kukaa, lakini kwa wewe namba hii sina.
Mwandishi, sina nafasi yako hapo.
Huyu anasema jamani, nimepata dharura. Mimi nafikiri mwandishi atamsimamia kidogo.
au mtumishi anataka kumaanisha kwa nini ni wafu afu anaenda kuzika wafu? Au tumwambie wale watu ambao ulisema juzi kwamba kuna watu wanatembea lakini wamekufa ndani.
Unajua hii issue Yesu aliiona kiroho. Kuna misiba mingine unaikurupukia, unaenda kujimaliza. Unaona, si kila kitu cha kwenda. Unaona, huyu alikataliwa, huyu aliambiwa hata kuzika usiende.
Ya ndio.
Kwa hiyo siku zote unapofanya jambo lolote, msikilize Roho Mtakatifu. Huyu alikuwa na umuhimu kwa Yesu kuliko msiba ambao angekwenda.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Nimeota niko sehemu kuna nyumba nzuri, ila sioni niko na rafiki zangu, nikaomba maji ninayo au kunisaidia, wako bize na kuangalia nyuma, ina maana gani? Njoo ufanye check up. Shalom, ukiwa period huruhusiwi kufunga, acha uvivu, funga. Watu wanaangalia Agano la Kale kulikuwa kanuni za
Kufunga.
ukiwa period hivi na hivi na hivi na hivi, ilikuwa structure zao, lakini kwenye Agano Jipya unafunga. Sije kusema sitaki kugusana, maana imesema funga, endelea kuchapa kazi, maana Baba anafanya kazi hata sasa.
Amen.
Ukiota mtu aliyekufa alikuwa ameokoka, mara anakuangalia na unataka kufa eti kwa sababu alikuwa ameokoka. Hakuna mawasiliano na waliokufa, kimbia.
Amen.
Nina kwani Samuel alimtokea Sauli kwa wachawi, kule ndiko vitu kama hivyo vinatokea. Shalom. Je, yoga ni roho tofauti? Ni uchawi? Yoga ni kitu gani?
Yoga ni wale ambao wanafanya meditation. Yes.
Uliwahi yoga?
Sasa watu wa Asia wanafanya hivyo.
Ya, kuna vitu fulani vinaonekana ni kacha fulani. Kama Marekani nilikuta wengi tunakuta tu amekaa tu barazani hapo, ametulia, ametoa macho yake anaangalia juu. Unamtafakari nani? Ndio issue. Swala tunatafakari, lakini unamtafakari yani empty tu, uko tu hewani tu, eti nimetulia tu nasubiri chochote. Wewe tafakari neno
Yatafakari yaliyo juu kule Mungu aliko.
yaliyo juu. Unaona, ukiacha kichwa empty, manyoka yataingia.
Amen.
Utashangaa huko Marekani, huko China, una patrol baharini. Kwa hiyo uwe makini sana, tafakari neno, usikiache kichwa empty, shetani ataingia.
Haleluya.
Yoga ndio zipo, hiyo ni roho ya kishetani, na kama unafanya vitu vya namna hiyo, be careful, uwe makini sana sana. Ni uchawi. Somo la uchawi tutaendelea nalo Jumatatu. Nimeota mtu ambaye mwisho kumuona ni 2000, ina maana gani? Niombe. Naitwa Neema, naota niko makaburini, naona zika mtoto lakini yuko kama zezeta. Cha kushangaza kaburini anataka kunibusu. Wewe. Hiyo ni roho inayotaka kuunganisha nafsi yako na mauti.
Yes.
Yeah. Basi kwa leo nafikiri tuishie hapo. Maswali na majibu yamekuwa nafikiri baraka kwa wengi, yamebakia kidogo tu. Nafikiri kipindi kingine tutaanza nayo hayo pia. Mungu awabariki sana watu ambao mmekuwa mnauliza maswali. Mungu awabariki sana sana. Ya nashukuru Mungu kwa ajili ya kuwa pamoja nasi leo. Kesho sitakuwa na weekend revival, tutakuwepo hapa tukishirikiana na wenzetu katika fire inayoanza saa 2 mpaka saa 8, lakini mimi nitakuwepo kuanzia saa 12 nikiendelea na kumhudumia mtu mmoja mmoja saa 12 asubuhi mpaka saa 4 usiku tutaendelea. Kwa hiyo usije ukasema oh, sijafunguliwa, umeyataka mwenyewe. Sisi tupo kwa ajili yako, tumeitwa kwa kazi hiyo. Na Ngulelo pia tumepanua, yupo ndugu yetu
Amen. Paulo.
Paulo.
Paulo, utamkuta pale ana kibao kake kameandika kanisa la Yohani, tuko hapa.
Amina.
Kwa hiyo ukipita Ngulelo unapandisha juu karibu ya kanisa la DMPC pale utamkuta pale.
Yeah. Kabisa.
Na kama unahitaji maombezi masaa 24 ni 0765 37 54 32. Ya namna hiyo, na sadaka yako ni 0748000171 kwa ajili ya kusapoti huduma ya mishonari wako Asajile Masika. Unaweza ukatuma sadaka yako pia. Napenda wale wanaotaka kuokoka ya ili wamuone Mungu, waishi maisha ya wokovu. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa
Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Na
shetani
Namkataa shetani
shetani
na mambo yake yote.
na mambo yake yote.
Jina langu lifutwe kuzimu,
Jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni
liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
Amen.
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 Umepokelewa na Bwana.
Amen.
Mungu awabariki, tuonane wakati mwingine.